Mtazamaji wangu wa Sibuka TV, na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kweli ndiye ametupa nafasi ya kuishi na kuishi kwetu ni Kristo, ili tutumike, ili tuyatangaze mapenzi ya Mungu katika wakati wetu, katika kizazi chetu. Niko salama na mimi naamini kabisa Mungu amekuweka salama kwa sababu hii. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja, na nataka tushirikiane na wewe neno ambalo litatuongoza katika siku nzima. Tunaliita sisi neno la siku, ambalo linamfanya mtu atafakari huku anafanya kazi, atafakari huku anasoma, atafakari huku anafanya biashara. Neno linalodumu kwa muda mrefu katika moyo wake, akilitafuna, akilikumbuka, basi anaishi kwa neno. Na kushukuru kwamba uko tayari. Nataka nimshukuru Mungu. Baba, niko tayari sasa kutumiwa na wewe tena, na nakubali kuwa chombo chako kwa ajili ya utumishi huu ulionipa, kwamba nikusikie pamoja na ndugu zangu kwa neno lako, na ili useme nasi wote kupitia neno hili. Basi Mungu, niko tayari, mtumishi wako, nitumie kwa Roho Mtakatifu. Sema nami, sema na ndugu yangu yeyote ambaye yuko mbele yangu, ambaye naye anasikiza somo hili, liwe uzima kwetu wote, kwa jina la Yesu, amina. Kama ambavyo nimesema tena kwamba Mungu akitupa nafasi ya kuishi, ametupa nafasi ya kukaa naye, ya kukubali kwamba tunaishi kwa neema yake. Unajua kuna neno moja anasema, na uhai nilio nao ninao katika imani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Yaani tunaishi katika uhai mpya. Ule uhai wa Kristo unaokaa ndani yetu ndio ule ambao unatupa sisi kuwepo na kutumika. Leo nina somo hili ambalo nataka tulitafakari, tuende nalo. Nimesema katika somo hili kichwa chake nimesema kutomtii Mungu kuna madhara kwa mtu binafsi na kwa jamii. Kutomtii Mungu kuna madhara kwa mtu binafsi na kwa jamii yake. Jamii ile iliyo karibu, jamii ya kutoka ya kiuzao. Maana kuna jamii iliyo ndugu zako kabisa wa damu, lakini jamii ndugu au watu wote ambao wanaishi katika maeneo hayo ambayo huyu mtu anakaa. Mtu akikosa kumtii Mungu, Mungu ametoa maelekezo na maagizo yaliyo wazi sana. Mungu ana maelekezo yaliyo wazi sana, akisema kwamba kama mtu ataisikiza sauti yake Mungu, sauti ya Bwana kwa moyo wake wote, kutunza kufanya maagizo yake yote, anasema baraka zilizotajwa hapa ambazo ni nyingi mno zinakuwa juu yake. Hiyo imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati 18 mstari ule wa kwanza, Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza. Lakini ukisoma tena Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 huo huo mstari wa 15, lakini anasema, lakini usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, kufanya maagizo yake yote na amri anazokupa hivi leo, anasema ndipo utakapokujia laana hizi zote na kupata. Yaani Mungu ameweka ulimwengu katika mazingira ambayo kila tendo unalolifanya lina thawabu yake. Kama ni tendo sawasawa na neno na mapenzi ya Mungu, linaleta baraka lenyewe. Na kama jambo lile lote ni la uasi wa maagizo ya Mungu ambayo wewe unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa kujua neno hili, anasema laana zinakuja. Wala si kwamba kuna mtu anakuloga, hahitaji hata kulogwa, inahitaji tu kwamba Mungu ni mwaminifu kiasi gani katika neno lake. Yeye ni mwaminifu kiasi kile alichosema kwamba naliangalia neno langu na kulitimiza. Kwa hiyo ameweka kwamba kama mtu atatii atapata nini, na kutotii nako kuna madhara tumeyasoma. Kuna madhara ambayo ameyaita kwa ujumla wake laana mbalimbali. Kwa hiyo nikasema kwa sababu sisi tunafanya kazi, hebu fikiria, Mungu anatubariki tunafanya kazi, Mungu anatubariki tunafanya biashara, Mungu anatubariki tunasoma, tunajiandaa kwa maisha na maono ya mbele ya maisha, hata kumtumikia tuna maono nayo. Lakini kutotii kuna madhara. Na kitu nitakachokifanya leo ni kuchukua mifano michache ambayo inathibitisha ukweli ya kwamba Mungu akisema kitu kutii ni muhimu. Unajua, tukisoma maandiko yafuatayo tutaona kabisa Mungu alikuwa mwaminifu kiasi gani kwa watu wasiotii. Na je, aliwaletea hayo madhara hao wa kwanza tu wa mfano, ili tunapoishi na sisi kama ni leo, huku tunaishi huku tunaangalia Bwana, huku tunaishi tunaangalia, sio tunapata pesa alafu hatuwazi juu ya tuko sawa hapa ama hatuko sawa. Sio tunaenda tu tunasoma, tunataka vyeti, tunataka madigrii, lakini hatuangalii hapa tuko sawa. Kama katika mahusiano ya mtu na Mungu kuna kutotii, yeye hakusema itapita hivi hivi, amesema kutakuwepo na madhara mengine yana madhara ya kudumu hata kufikia familia zetu na jamii tunaokaa ndani yake. Nikatumia mifano michache. Mfano wa kwanza nilisema nini? Mfano wa kwanza kabisa ni ule wa Adamu ambao aliambiwa usile matunda ya mti uliokatazwa wa kujua mema na mabaya. Aliona jambo rahisi sana lile, kwa sababu angelitunza kutii, madhara ambayo tutasoma hapa yasingempata. Unajua, Adamu akakubali ushawishi wa mke wake. Biblia inasema katika Timotheo kwamba mwanamke ndiye aliyedanganywa na shetani, lakini Adamu hakudanganywa, kwa sababu Adamu ndiye aliyekuwa anajua huo mti na matunda yaliyokatazwa ni yapi. Mwanamke alihadithiwa na mme wake baada ya kwamba Mungu amemuumba, akahadithiwa kwamba Mungu ametukataza hivi, lakini Adamu alikuwa anajua kila kitu, kwa hiyo yeye hakudanganywa. Kwa hiyo yale maneno ambayo mke anamwambia kwamba ule tunda anakula sio kwa kutojua, anakula kwa kujua. Kwa hiyo sasa tutaanza kusoma. Hii imeandikwa kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 2 mstari wa 17. Mwanzo mlango wa 2 mstari ule wa 17 nitakusomea. Madhara haya yanatupata leo ulimwengu kama jamii, uzao wake Adamu, yanatupata wote, hata kama mtu angesema mimi sikuhusika. Unajua Mungu alikuwa amesema hivi kuanzia 16, Mungu anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Maneno haya yaliposemwa, Adamu anayasikiliza, lakini Adamu hakuyatilia umuhimu wake. Adamu akaenda akayakosea maneno haya haya kwa kutotii, yakaleta madhara kwake, yakaleta madhara kwa mwanamke, yakaleta madhara hata kwa nyoka huyo, hata huyo nyoka mwenyewe. Kwa hiyo tunasoma kama ni mwanamke madhara yaliyompata, tukisoma ule mlango wa 3:16, maandiko yanasema akamwambia mwanamke, kwa kuwa alikuwa anatoa zile adhabu, maana wamekula sasa, madhara nayo yanafuata. Akaambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa kwako, na kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Unaona? Pale tu baada ya kumalizika na kutotii kwake, mwanamke ashapata matatizo tayari. Akaambiwa atazidishiwa uchungu na kwa utungu atazaa watoto. Mpaka leo hili haliepukiki, limefanywa na wazazi, limekamata uzao mpaka leo. Wakati mwingine nikasema mbona wamegundua sana, sayansi imegundua hata dawa za ganzi ambazo zingeweza kupunguza maumivu, mwanamke asingepata utungu mwingi, asingepata uchungu mwingi. Wakaniambia kwamba wanawake wale ambao wanachelewa kujifungua, dawa ipo ya kuwasaidia wajifungue upesi, lakini ni ya uchungu mkali zaidi isiyofuta maandiko. Lakini akamwambia tena mwanamke tamaa yake itakuwa kwa mumewe, lakini mumewe naye atakuwa akimtawala. Haya mambo yamempata mwanamke kwa kutotii kwake tu. Mungu akaleta mambo haya mawili, yakaja moja kwa manne haya kwa ujumla wake, ambayo yanatesa mwanamke.
Uchungu, utungu, alafu tamaa ya kwa mumewe na kutawaliwa. Kwa hiyo tunaona sasa mwanamke anaambiwa tamaa yako itakuwa kwa mume, naye mume wako atakutawala. Mtu mmoja akasema hii tamaa ni tamaa gani? Wengine wakasema ni tamaa labda ya kuzaa na mmewe, tamaa sijui ya kunini. Lakini yeye anazungumza tamaa yako ambayo imekuinuka mwanamke. Tamaa yake iliyomuinuka ni ile aliposikia shetani anamwambia hivi, eti Mungu amekataza kwamba msile matunda yote ya mti ya bustani humu. Akasema sio matunda yote ila ya mti huu. Akamwambia unajua kwa nini aliwakataza? Akasema Mungu alijua siku mtakapokula mtafanana naye. Akaacha lile hajui lile jambo la mpango wa Mungu kwamba ameumba mtu kwa mfano wake. Akatamani, yani pale mwanamke Eva alitamani pale pale kwamba ale na ikiwezekana kuanzia pale awe kama Mungu, alafu awe Mungu wa Adamu. Ndio maana hakumuita Adamu aanze naye kula. Anaanza yeye kula ili yeye aanze kuwa kama Mungu, alafu Adamu ndiye atabaki kuwa mwanadamu. Kwa hiyo nia imeshaingia kwamba anataka kuwa mkubwa, anataka kuwa mtawala wa mwanadamu, amtawale mumewe. Ameshaanza kuwaza kutawala mume. Jua ni kila mimi hapa nakuwa kama Mungu na Adamu naweza kumtawala, mimi ni Mungu wake. Sasa Mungu ambia hiyo tamaa yako hiyo tamaa ulionayo mwanamke, mimi ni Mungu nisiyefananishwa na kitu chochote. Huwezi kujifananisha na mimi kwa kuwa umewaza hili. Hii tamaa ulionayo hii iwe kwa mumeo. Utawale kuwa kama utamani kuwa kama mwanadamu lakini sio kama mimi. Utawale kuwa kama Adamu lakini sio mimi. Na ndio maana kuanzia pale utakuta mara sehemu nyingi tu, na mtaona katika maisha ya mwanamke, mwanamke anaweza akatamani kuwa kama mwanaume kwa sehemu nyingi kuliko idadi ya wanaume wanaotamani kuwa wanawake. Unajua ni rahisi mwanamke kutamani kuvaa suruali kuliko mwanamume kutamani kuvaa gauni. Kwa hiyo tamaa ya mke ni kwa mume, alafu na angetamani hata mume wake amtawale. Mwanamke aliyewahi kufanikiwa kummiliki na kumtawala mke wake akaweza, hata akiwa na wenzake anasema, danganyikeni hivyo nyewe, ni nyie, mimi wa kwangu yuko hapa. Yaani akiweza kutawala anafurahi sana. Sasa Mungu akasema huyu akitoka na spidi hii alitamani awe kama mimi, nikamwambia uwe utamani kwa mmeo, akifika kule atakuwa na tamaa iliyo kubwa sana inayohitaji ulinzi, iwe na kizuizi kidogo. Akaambiwa ukienda kwa mume na tamaa yako ulio nayo atakutawala. Kwa hiyo mume akawekwa kuwa mtawala kudhibiti tamaa kali ambayo mwanamke ameshakuwa nayo, ambayo alitaka kuielekeza kule awe Mungu. Kuanzia pale mwanamke akaambiwa kwamba atawaliwe, lakini kutawaliwa hakunogi. Unajua saa nyingine mwanamke anasema naenda kumuona mama kijijini, mama anaumwa, anaambiwa nenda, lakini utarudi juma ngapi? Anasema sijajua, labda nitajua. Akasema hapana, Jumamosi urudi. Leo ni Jumanne, Jumamosi urudi. Akifika kule anapiga simu, anasema nimemkuta mama, lakini nilikuwa naomba kwamba labda nije Jumatatu. Mume wake amwambia nilikuambia nini? Uliniambia nirudi Jumamosi baba. Ndio hivyo nilivyosema. Sasa kwa hiyo ina maana kwamba nisingekaa tu mpaka Jumatatu. Nimesema Jumamosi, naomba nielewe. Naomba unielewe tafadhali. Tuliagana Jumanne kwamba unaenda kukaa mpaka lini? Mpaka Jumamosi. Shika hilo nililokuambia mama. Hayo mengine tutaongea ukiwa hapa. Asante. Yaani ana tamaa ya kuwa huru, lakini Mungu anaweka utawala. Kwa hiyo hakuna mwanamke anayefurahia kuambiwa hivyo kwamba badala ya kukaa kwenu mpaka Jumatatu njoo Jumamosi. Haitegemewi aambiwe kitu cha kufurahi, kwa sababu neno naye atakutawala ilikuwa ni sehemu ya adhabu ya mtu asiyetii. Kwa hiyo haiondoki. Ndio maana nakwambia uje kwanza, Na hiyo ruhusa ya kuondoka Jumatatu tutaizungumza huku. Inauma kwa sababu kweli mama yako ana hali ya kuumwa, lakini kwa ajili ya kutawaliwa nalo ni muhimu kwanza litimie, kwa sababu ni la Bwana, alafu mkae muongee tena, utaondoka tena. Lakini kuhusu mwanaume aliendelea, Mungu aliendelea akamwambia na huyu mwanaume naye, kwa kuwa na wewe mwanamume, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, kuanzia sasa mambo yafuatayo yatatokea. Moja, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Mbili, kwa uchungu utakula mazao yake siku zako zote za maisha yako. Tatu, michongoma na miiba itakuzalia nawe. Nne, utakula mboga za kondeni. Tano, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Alimwandikia adhabu hizi zote mwana Mungu. Matukio haya yote ya ardhi kulaaniwa. Saa ingine ardhi mtu analima hata kama ni mahindi, mahindi yakiota tu yanakuwa kama yamekonda, ardhi ina laana. Analima tena mpaka analeta mbolea, anasumbuka. Anakula kwa uchungu, kula ametabika mpaka kula inakuwa kazi. Ardhi ikamtolea michongoma, mpaka leo tuna mamichongona na mamiiba, mpaka mtu anaumia akiwa shambani huko. Inatokana na hali iliyotokea ya mtu kutotii sauti ya Baba yetu aliye Mungu wetu. Watu wanakula mboga za makondeni badala ya wanyama ama nyama nzuri. Unajua Wamasai zamani walikuwa wamekataa kwamba hata majani ama michicha hawatakula. Walikuwa naona chakula ni nyama tu. Lakini neno hili kwa sababu nasema kwamba mpaka mtu atakula mboga. Leo wanaume wengi wale wa Masai nao ambao walikuwa wanasema nyama tu, nao sasa hivi wanakula michicha. Utakula chakula kwa jasho. Ukiwaona wanaume wakati wanakula jioni, wametoka kubeba mazege na makarai ya kwenda kwenye gorofa ya 8 ya 15, utajua kwamba Mungu ni mwaminifu katika kutimiza neno lake. Lakini natokana na hili somo kwamba huku tunaenda kufanya kazi, ndugu zangu, huku tunaendelea kuishi na wake zetu, hili jambo la kutii Mungu wakati tunaishi na mke na huku tunaishi na mume ni jambo la kuangalia sana. Likikosewa linaleta madhara ya moja kwa moja na ni maumivu, ni maumivu kabisa. Unajua nadhiri ni kitu ambacho Mungu amekipa heshima, kwamba mtu atatunza nadhiri yake, atashika maneno yake aliyosema. Akisema nitamtolea Bwana, aseme kitu ambacho atakifanya na Mungu yuko tayari. Lakini asiseme nitakutolea pesa nyingi, alafu kwenye kutoa akakataza hela au akazimega akala. Unakumbuka mambo yaliyompata Anania na Safira? Ni maneno yaliyotokana na mazungumzo ya kutotii. Kutotii neno linalosema nadhiri mtu aitimize kama alivyoinena. Mungu anasema sitaridhia mpumbavu ambaye neno la kinywa chake atashindwa kulishika. Mwingine wa mfano ambaye tunaweza kusoma habari zake ni Farao, ambaye hakutii agizo la kuwapa ruhusa watu wa Mungu Israeli waende kumtumikia Mungu wao. Ile Kutoka 8 mstari wa kwanza, kitabu cha Kutoka 8 mstari wa kwanza, tunasoma mpango Mungu alichokuwa anakitaka. Alikuwa ameagiza, Bwana Mungu akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Neno hilo ni agizo. Anataka mtu akutii, lakini Farao hakutii. Tunajua habari ya mapigo yale 10 yaliyolipata taifa la kule Misri, waliolipata mapigo ya Misri yalipatikana kwa kutotii. Watatu ni Israeli kutotii maagizo ya Mungu kwenye Kumbukumbu la Torati 28:15. Akasema kama mtu hataki kushika maagizo na amri anazowapa, basi Laana mbalimbali zimetajwa pale, ni nyingi, zitampata na zinaupata ulimwengu mzima, sio Israeli tu mpaka sasa hivi, mpaka mataifa wote tunateswa na haya, mtu asiyetaka kutii amri za Mungu. Mfano wa nne ni Israeli kutotii amri za kujiungamanisha na wa mataifa. Alishasema katika Yeremia ile 44, Yeremia 44 mstari wa 24 pale Mungu alikataza kwamba nyinyi ni taifa langu, nikishawateua na kuwatenga hamtashikamana na watu hawa wa kawaida na kukaa kama vile ni hamna, nimeshawatenga mkae mbali katika ushirikiano. Kwa hiyo mstari ule wa 24 nitakusomea pale 24. Tena Yeremia akaambia watu wote na wanawake wote, lisikieni neno hili la Bwana, ninyi nyote wa Yuda mliopo hapa katika nchi ya Misri. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, ninyi na wake zenu mmenena kwa vinywa vyenu na kutimiza kwa mikono yenu, mkisema, bila shaka tutazitimiza nadhiri zenu tulizoziweka na kuwafukizia uvumba malkia wa mbinguni. Ndivyo walivyokuwa wamesema. Wakaendelea kusema hapo hiyo 24 mpaka 29, ukisoma pale 29 anasema, 28 anasema, nao watakao ukimbia upanga, Mungu anasema watatoka katika nchi watatoka katika nchi ya Misri na kuingia katika nchi ya Yuda. Ni watu wachache kwa kweli watakaokubali, na wote wa Yuda watakaosalia waliokwenda nchi ya Misri ili kukaa huko watajua ni neno la nani litakalosimama, neno langu au neno lao. Na 29 nasema hivi, na hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu, asema Bwana, kwamba mimi nitawaadhibu ninyi mahali hapa, mpate kujua ya kuwa maneno yangu yatasimama juu yenu, kuwaletea mabaya bila shaka. Akawaambia, nitawahamisha, nitawatoa katika nchi ya Misri, nitawapeleka Yuda. Lakini watu wengine wakasema, sisi tutabaki hapa hapa Misri. Akaambia, basi fanyeni hivyo muone, lakini na mimi nawahakikishia, mkikataa ili la kwangu, mtaona neno lenye nguvu la nani, la kwangu ama la kwenu. Matokeo yake akawaletea mabaya. Mfano wa tano ni ule aliposema, msiingie kwao wala wasiingie kwenu. Wana wa Israeli walikatazwa, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, walikatazwa kwamba ninyi ambao ni watu wa Mungu hamruhusiwi kuingiana na wa mataifa, kama ambavyo leo tunasema katika kanisa la watu waliookoka, mtu aliyeokoka hatuingiliani, maana yake hatuoani. Nasoma ile 11 mstari wa 2, anasema hivi, na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika watawageuza mioyo yenu kufuata miungu yao. Suleimani akaambatana nao kwa kuwapenda. Alipofuata nao kwa kuwapenda, Biblia inasema mstari wa 3 anasema akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300 na wakeze, wakamgeuza moyo. Ukiamua kukaa na wa mataifa na kukuta mmeshaingia kwake, ukishaamua kuwa mlokole, bahati hiyo unaosema bahati mbaya nimeolewa, nimekuta na mimba ya mataifa, sijui imekuwaje. Yaani kitakachofuata, hata kama ulikuwa ni wa Mungu, moyo wako utageuzwa. Ukishakuwa mwili mmoja na huyo, moyo wako utageuzwa. Hakuna aliyeweza kutoka kwenye neno hili akaingiliana na wa mataifa akabaki na moyo wa salama. Lakini la sita, kutotii kwamba wasishikamane na Oana nalo limetajwa pia katika kitabu cha Yoshua 23:12 mpaka 13, ambapo Mungu alisema kama wakifanya hivyo wakaingiana, Mungu hatafukuza tena mataifa mbele ya macho yao. Yaani vita vya kiroho hawataviweza. Mataifa watakuwa mtego kwao na tanzi na mjeledi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia. Mkishaingia kwao, kitakachowapata ni hiki. Unajua kuna watu wanasema tutajiadjust. Hakuna adjustment. Mungu amesema tufanye kazi zetu, tumeokoka, tubarikiwe kazi zetu, tutaoa watu wa Mungu, hatutaoana na wa mataifa. Alafu asema watatolewa katika nchi ile njema ambayo Bwana Mungu aliwapa. Kama Mungu alikubarikia, mema ya Mungu nayo yatakutoka. Kwa hiyo hata injili tunayohubiri, mtu asiyeitii injili, hata injili tunayohubiri tukaenda kwa mtu tukamhubiri, asiyetii, Yohana 3:18 anasema hivi, wale watakaoikataa injili wamekwisha kuhukumiwa. Hakuna njia yote ambaye mtu asiyetii na neno la Mungu amebaki kuwa salama. Mimi ninapozungumza na wewe ambaye saizi unaishi, unafanya kazi yako, mtu wa Mungu umeokoka na umeajiriwa, ama biashara zako au uko vyuoni unasoma, bado nitakuhimiza kwamba wakati unapoishi sikiliza sana mafundisho, tii neno la Mungu. Madhara yake ni makubwa. Sasa hivi tunalo kanisa ambalo lina madhara mengi, madhara ya magonjwa, madhara ya kukosa amani katika ndoa, madhara ya watoto waliozaliwa katika ndoa, yani watu walipeana mamimba na kufukuzana, na watoto wakazaliwa ambao hawana wazazi wanaokaa pamoja. Mateso ya watoto yanatokana na yale mateso yaliyoamriwa na Mungu ya kutotii. Naona watoto wengine wanawakaba wazazi wao, wanasema unionyeshe baba yangu. Mama naye wakati mwingine hata hakumbuki baba, wengine hata akisema baba yenu alikufa, watoto hawaamini. Ni mizozo ya kudumu iliyotokana na kutotii. Na kitu ninachojifunza katika neno hili ni kwamba kama mtu atakubali na kutii kama ilivyoandikwa katika Isaya 1:19 ambayo imesema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Yako mambo mema yale Mungu aliyosema anatuwazia mema katika siku zetu za kuishi, lakini yanategemea sana roho ya utii iliyoko ndani. Kweli Mungu ametuokoa akituwazia mema ya kwenda mpaka mbinguni na kuishi naye milele. Kweli Mungu ametuwazia mema kwamba tukimtii atatubarikia, hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Kweli Mungu ametuahidi kwamba tukimtumikia kwa moyo na kwa bidii atatuheshimu, ataondoa magonjwa, hakutakuwa na aliyetasa kwetu wala mwenye kuharibu mimba. Mungu ametuahidi mambo ya baraka mengi. Mambo yote haya yanategemeana sana na roho ya utii ya mtu wa Mungu aliyoionyesha katika mafundisho ya maagizo ya neno la Mungu. Na kutakia siku njema ya kufanya kazi zako na biashara zako, hata ya masomo yako na shughuli zako. Lakini katika siku hii ambayo tena tumesoma maneno haya, fanya huku unasema hivi, Mungu anataka mtu anayemtii. La sivyo tutafanya kazi ngumu sana, ardhi italaaniwa, biashara zitakuwa na laana, unapata hela hata zinakoishia hujui. Watu wengi wanasema hela zinakoenda sijui. Nakwambia hivi, angalia ni wapi ulipoangukia wewe, lakini Mungu ni mwaminifu. Nataka nikuombee ili mambo yale ambayo kwa kweli tunayapitia tungedhani hayawezekani, yanawezekana kwa kutii. Nimwombe Mungu kwa ajili yako. Baba Mungu, nimesema maneno haya machache yenye mifano kwa sababu najua kwamba watu wote tunapenda mafanikio, tunapenda kuona wema wa Mungu katika maisha yetu, lakini yote yanategemea sana ni kitu gani tumefanya kwa Mungu katika kutii. Namwombea huyu msikilizaji wangu saizi anataka afanye kazi kwa bidii apate kutii neno lako, ale kwa jasho, lakini akikosea kutii mambo mengineyo mengi, Mpaka namna ya kutunza kuwa mwaminifu katika zaka na dhabihu. Anakutwa na madhara ambayo yamkini hayaepukiki kwa mtu ambaye hakutii. Tupe roho ya kutii, mpe na huyu roho ya kutii. Roho ya kutii, mpaka ya kutii injili inayohubiriwa inaleta wokovu. Watu hao ambao tunahubiri maneno haya, wengine hawajaokoka, wanapatwa na mateso mengi mpaka sasa hivi, wana magonjwa ya kutisha. Lakini kama atakubali, neno lako linasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hata kama dhambi zenu zingekuwa nyekundu kama bendera, bado zitakuwa nyeupe. Mungu atayasahau yale ya kale, yatakuwa mapya. Nakutakia roho ya utii iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen.